Ngoja tuanzie hapa kwanza. Na leo moja kwa moja kwenye exclusive interview niko naye hapa mzee mwenyewe. Mimi sina haja zaidi ya kumtambulisha, labda tu tunaweza tu tukaanza kwa namna hii, kwa sababu itakuwa vizuri zaidi akijitambulisha mwenyewe. Baba Lavina, let's go.
BLV, Smear Gang, Baba Lavina.
Yeah. Mm. Yeah.
Sikiza tungo.
Twende na tungo, twende na tungo mzee.
Kabla sijaokoka, sikiza nikupe story. Kwanza nilikuwa mechoka, sina hata fadhali. Navuta unga, napiga watu kabali, miksa kujidunga, usiku kucha silali, na kisha kama popo kwenye kumbi za starehe. Sina heshima kwa watoto wakubwa hata wazee, yani michosho, sina heshima kwa wazazi, usiombe kukute chocho bwa mdogo. Ujana ulinizuzua sana kichwa, kila nilichofanya kwangu niliona sifa, kumbe si sawa, nilikuwa najifelisha, nusurika kuwawa, meno Sinza kumekucha. Tulikwenda kuiba bwana usiku kwenye duka, kumbe kulikuwa na vijana na tuwinda usiku kucha. Tukajivuta tukavunja mlango wa duka, mimi nikazama ndani, wengine wakabaki nje ya dirisha. Sina hili wala lile napekua, kumbe wana walisha kimbia, mimi sikujua. Ile nashtuka vijana wakanivamia, wakanipa kichapo, yani mpaka nkazimia.
Ooh.
Yeah.
Hiyo ni kabla sijaokoka ya kwake Baba Lavina. Kama nilivyoweza kueleza bwana, mzee mwenyewe yuko hapa, Baba Lavina, Extra Mile Vibes versus Limes, yuko hapa bwana wa Kushato.
Yeah.
Habari ya wewe bro?
Ese, poa sana, poa.
Lete habari mkuu.
Kwa poa, sio wewe.
Baada ya muda sana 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 umekuwepo kimya na baadhi ya vitu vingine tumeonaona tu hapa katikati umeachilia baadhi ya vitu.
Yeah.
Kwanza hebu tuanze hapo hapo Wakushato. Wakushato maana yake nini?
Wakushato ni ile ni BLV Wakushato.
BLV Wakushato ndio.
Hilo ni jina ambalo nimelipata kwenye wimbo. Unajua kuna saifa ambayo tumefanya Tumaini la Michano. Sasa kuna baadhi ya mistari niliyochana mule inazungumzia kushato. Yaani kushato maana yake kutosha. Kwa hiyo zile zilikuwa tunasema huku kwa Mungu bars zipo za kushato, vina vya kushato, neno la kushato, pawa wa kushato, upako wa kushato, malaika ametuzunguka, yani ulinzi wa kushato.
So yani hayo maneno hayo ni ya kwako tu mwenyewe ambayo unayatunga tu wakati
Yani ni maneno ambayo yako mtaani. Kwa hiyo mimi nachukua mtaani naweka kwenye unajua hip hop is all about natoka mtaani, sawa. Kwa hiyo nachukua maneno ya mtaani naweka kwenye wimbo, yani ili nisaidie, inipe urahisi wa kupenyeza ujumbe kwenye mitaa.
Okay.
Unajua, yani mimi mziki wangu naufanya sana na target sana wanangu. Ninapozungumzia wanangu ni wale wanangu wa street ambao unajua mambo yao, harakati zao hazieleweki. Kwa hiyo ni watu ambao na wish ni waokoe kupitia Yesu. Kwa hiyo natumia maneno gani? Kwa hiyo natafuta maneno wale ambao nawatumia wao mtaani, ndo nayaweka kwenye mistari then nawafikishia ujumbe.
So hawana uwaga unakaa nao kabisa, unakuwa nao kitaani na nini?
Kwa hiyo yeah, ni wanangu ambao yeah, yani ni wanangu ambao wanaipenda hip hop, lakini unajua ambao Hawajaokoka.
Hawajaokoka.
Kwa hiyo inabidi mimi niende na lugha yao wanaoitaka, lakini ndani yake niweke neno. You see?
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wakushato maanisha kutosha, kutosha.
Wa kutosha.
Kwa hiyo zile bars za kushato, si neno la kushato ni kutosha.
All right.
Kwa hiyo yeah, hivyo.
Right, ladies and gentlemen, good afternoon. In morning to afternoon, the Bars Gospel on Saturday with Wakushato BLV Baba Lavina.
Yeah.
Naomba tuanzie hapo hapo.
Yeah.
Hiyo Baba Lavina. Una mtoto anaitwa Lavina au ni nini? Au ni jina lako?
Si kwa nini nikiendaga sehemu nyingi sana hilo jina linawachanganyaga.
Naomba unielezee hapo. Kwa sababu sio mimi, nadhani sio mimi. Nadhani watu wote.
Yani
Una mtoto by the way?
No, Sina
Hauna mtoto? Basi tueleze.
Baba Lavina ndo maana niliweka kwa kifupi BLV.
Okay.
Yani ili watu siwachanganye sana kwa sababu watu wanakuwa na mix. Wanajua labda na mtoto anaitwa Lavina.
Ravina, yeah.
Lakini ni ili mwanzo kabisa nilikuwa natumiaga mzee wa Vina. Lakini nikaona mzee wa Vina sound poa sana.
Okay.
Yeah, nilikuwa natafuta uniqueness.
Yes.
Kwa hiyo nili change pale siku nilikaa tu nikaona hii jina nataka nilipangue pangue niliweke vizuri kipeke yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilitafuta baba nikaweka.
Baba Vina nikaona haiji. Baba Vina nikaona haiji, haisound poa.
Yes.
Kwa hiyo nikasema hapa katikati niweke nini? Kwa hiyo ndo nikaweka baba, nikaja nikafikiria nikapata la Vina, unajua ikawa baba space la space Vina, yani sio baba alafu la Vina.
Okay. Vina. Ukiwa na maisha ile ile mzee wa vina.
Yeah, yani ile ile mzee wa Vina. Kwa hiyo ni Baba la Vina.
Aha.
Kwa hiyo ipo hivyo yani.
Aha. Okay, lakini jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Damian Paulo Lubuva.
Hilo jina mzee alifahamiki kabisa.
Damian. Yeah, yani wanalifahamu wachache.
Hata mtaani wanakutamka kama Damian.
Kwa sababu ni mtaa ambao nimekulia. Alafu kule mtaani sasa wewe mimi nafahamu kama Damian, ananifahamu kama Baba la Vina.
Okay.
Alafu nikija huku nafahamika. Yaani ukija mimi mtaani kwangu ukaulizia Baba la Vina utanikosa. Alafu ukienda sehemu zingine kwenye huduma zangu ukiuliza Damian utanikosa.
Aha.
You see, kwa hiyo mtaani na jina lililozoeleka hilo niliokuwa nao Damian, then kwenye huduma yangu ni Baba la Vina.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kabla Sijaokoka ni wimbo wako pendwa sana na watu wengi sana wanausikiliza.
Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao napenda kusikiliza. Huu wimbo ni historia ya maisha yako au ni vitu tu ambavyo vinatokea mtaani? Kwa sababu hip hop it's all about hivyo vitu. Hebu nielezee hapo vizuri kuhusiana na Kabla Sijaokoka.
Kabla sijaokoka, unajua kila mtu ana historia yake, sawa? Yaani kila mtu ana historia yake mwenyewe, kabla hajaokoka alikuwa kuaje huko, vimemkumba vitu gani mpaka ameamua kumpa Yesu maisha yake, sawa?
Maisha.
Lakini mimi nasemaga sijapitia makubwa kihivyo, kwa sababu bro, kuna watu wamepitia makubwa. Kwa hiyo mimi najichukulia ni changamoto za kawaida kawaida sana.
Okay.
Lakini hii kabla sijaokoka ni kama ni kuna mwanangu mmoja hivi mshikaji wangu. Yeye nilikuwa nasoma naye primary.
Yeah, okay.
Yeah, anaitwa Muksin. Nilikuwa nasoma naye primary, ni Muslim by the way. Kwa hiyo kuna siku tu nilikutana naye kwenye huduma, kuna sehemu naenda kufanya huduma Tabata huko. Nikakutana naye, unajua. So nikawa sielewi huyu jamaa ni Muslim huku tena anafuata nini, unajua.
Kanisani.
Kanisani. Kwa hiyo baada ya ibada kuisha ilibidi nimcheki, nikamcheki, wewe vipi? Kwa hiyo naye mwenyewe alishangaa, bwana Damian vipi? Poa poa. Tukakaa chini tukaanza kupiga story sasa. Sasa yeye ndo akaanza kuniambia hiyo story yake kwamba yeye alikuwa ni mtukutu, unajua wale mwizi mwizi nini, yani mambo mengi sana ya ajabu ajabu alikuwa anafanya.
I see. I see.
Lakini baadaye alikuja akachange. Unajua alibadilika kabisa yani. Kwenye ibada huwezi kumkosa, kwenye matamasha nini, yani ni mtu ambaye amechange mpaka mimi mwenyewe nikawa nashangaa.
Okay.
Kwa hiyo aliniambia nimekuona unafanya pale bwana, mimi nataka ufanye kitu. Kwa hiyo mimi nilivyorudi home nilitulia tulia siku kadhaa, nikaja nikaandika.
Yeah.
Baada ya kuandika nikaja nikarecord.
Okay.
Kwa hiyo hii inamhusu yeye sasa, lakini na wengine pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Wewe umeokoka lini kabisa rasmi? Na mchakato wako mpaka wa kuokoka ulikuwaje? Nataka kujua kidogo kuhusiana na maisha yako afu baadaye turudi kwenye aina ya muziki ambao unaofanya.
Kuokoka kidogo mimi waga na nalichuaga tofauti.
Ehe.
Tokea Yesu amerudi, tokea Yesu alivyokuja alituokoa wote.
Yes. Yes.
Sawa. Kwa hiyo wote tuliokoka.
Ehe.
Sababu usingeokoka wote wewe usingekuwepo hapa, unajua?
Yeah, ni kweli.
Lakini issue ni kumpokea Yesu.
Yes, kumpokea Yesu. Yes.
Yeah, kwa hiyo yeah, yani yeah, nimempokea Yesu.
Naona umenirekebisha vizuri kabisa. Umempokea Yesu lini? Baba Lavina, yes.
Nilimpokea Yesu, by the way nilimpokea akaniacha, nikamwacha, sijui ni akaniacha, nikamwacha mimi sielewi. Lakini nilimpokea 2017 nikaenda naye 2017 ile ilikuwa hajakaa vizuri.
Yes. We mwenyewe.
Yaani yeye alikuwa hajakaa vizuri ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimempokea Yesu lakini sometimes nachepuka, unajua.
Aha, okay.
Kwa hivyo ile kirasmi kabisa nafikiri ni 2018 mwishoni.
2018 mwishoni.
Yeah, yani pale ndo nikasema ngoja niende mazima. Yeah, hivyo.
Okay. Lakini before hapo familia yako pia ni familia ambayo inatoka ni wanamfahamu Mungu vizuri, yani wana ile elimu ya nzuri, sio kwamba labda umetoka tumekuwepo mtaani na nini na nini, ndio vitu ambavyo vimepelekea mpaka ukaokoka. Vipi kuhusiana na familia yako?
No. Mi mamangu labda. Yeah, lakini wengine mamangu tuseme ndo na mimi.
Okay. Okay. Okay.
Lakini wengine no.
Okay.
Bado tunaendelea kuomba Mungu asaidie tu.
Umeona? Ya, yani hapa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo natamani sana kuvijua kuhusiana na wewe.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tangu ulipokoka ndo ukaanza na kuimba.
No, mimi nilikuwa nafanya secular non gospel.
Aha, miaka hiyo ya nyuma.
Yeah, nilikuwa nafanya. Yeah, yani toka nasoma huko.
Okay. Na ulikuwa unafanya muziki gani?
Hip hop hii tu. Yeah, ni hip hop hii nimetoka nayo huko na ndo naendelea nayo hivi na nitazikwa nayo hii mzee.
Okay.
Yeah.
So nataka hapo ndo unielezee sasa vizuri. Baada ya kuokoka ukaamua sasa kubadilisha muziki na kutoka huku uanze kuimba kwa namna hii. Why uliamua kuchagua kuimba gospel hip hop? Na wakati ulikuwa unaweza kukuta watu ambao walikuwa wanaimba tu muziki wa kawaida na ukafanya.
Ni upendo. Nafikiri niliona nikiwa kwenye hip hop ndo na fit zaidi. Sio kwamba siwezi kuimba. Naweza nikaforce na nikaimba kwa sababu saizi watu wengi sawa wanaforce na wanaimba.
Wanaimba eh.
Kwa hiyo lakini mimi niliona sehemu ambayo nina fit alafu na napenda, unajua eh? Cha kwanza kupenda, mimi napenda hip hop.
Okay.
Kwa hivyo nikaona hii hip hop ambayo naipenda ndo inabidi niitumie kufikisha kumtumikia Kristo, unajua. Kwa hivyo nafikiri mziki huu ndo umenifanya nikaokoka.
Okay.
Yeah, kwa sababu wimbo wangu wa kwanza kabisa kurekodi nilivyoenda kwa producer akaniambia chagua track ambayo, hebu niimbie track ambazo tatu, sawa eh?
Eh.
Ambazo tunaweza tukarekodi. Kwa hiyo za secular zilikuwa mbili, then moja ilikuwa inaitwa Asante. Nilikuwa natoa shukrani, yeah, nilikuwa natoa shukrani kwa Mungu, lakini yule jamaa alivyosikiza zote tatu akaniambia, bwana tuanze na hii, tuanze na Asante hii.
Asante ile. Yes. Asante.
Asante ndio inabidi turekodi. Kwa hivyo from there nafanya nikaona si kumbe naweza nikafanya kitu kama gospel hivi, lakini mimi nikawa nachana. By that time nilikuwa sijaanza kufuatilia watu kama wapo wanachana, mimi nilikuwa najua niko mwenyewe.
Uko mwenyewe.
Unajua? Kwa hiyo nikasema inaweza nikafanya hii, nikafanya hip hop lakini gospel.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza pale kufanya, nikaanza kufanya, nikaona ngoja kwanza nitafute kama wapo watu wanaofanya hii kitu, nione wanafanyaje. Nikajaribu kuingia kwenye mitandao nakutana na Yom, Yesu kwa mitaa, kina Lungu la Yesu, nikakutana na kina Bon Kings, nikakutana na wadau, nikakutana na wadau wengi, nikaona okay, kumbe wapo wanafanya.
Yes. Akina Lungu ya Yesu wale, yes. Bon Kings, akina Masias, akina John, akina nani.
Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja na mimi niongezee nguvu sasa tuwe wengi. Kwa hiyo nikaanza kufanya hapo hivyo, nikaanza kujichanganya changanya nini, nikaanza kutafuta wadau nini, nikaanza kujichanganya hivyo, ndo nikaingia moja kwa moja, nikaona okay, kumbe nikifanya inakuwa poa, sasa kwa nini nisiokoke moja kwa moja?
Okay.
Kwa hiyo nikaingia hivyo.
Ukaunganisha moja kwa moja.
Yeah, nikaunganisha mzee.
Ndo mpaka leo tunaye hivi BLV Extra Mile Vina.
Mpaka leo. Yeah. Yeah.
Bwana, kama unatusikiliza ni morning to afternoon, tuko naye hapa Baba Lavina yeye mwenyewe. Jina lake kamili ni Damian bana.
Yeah.
Kumbe jina lako ni Damian.
Yeah, Damian Paulo.
Lakini kama vile Damian umeizika sana mzee.
No, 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 ipo sema tu unajua unavyokuwa unajitafutia na wewe jina lako, kuna chana na jina la wazazi.
Okay.
Inaita nickname. Kwa hivyo nimeona niende nayo hii. Yeah.
Okay.
Yeah.
That's really good. Bwana hapa kuna nyimbo nyingi sana, lakini I wish tuendelee kupata baadhi ya nyimbo nyingine ambazo kila wimbo hapo unakuwa na maana yake. Umeona tumekuwa tukiona zile series zako episode, kuna ile bar, kuna yes, na kuna nini ile nyingine tena ambayo unafanya?
Yeah. Bar series. Zile nafikiri ni bar series, zile zipo kwenye zipo na episode.
Zile bar series Zile episode zile.
Nimeishia
Idea yake ile pale ikoje ile?
ile unajua mimi napenda sana kuangalia watu wa secular wanachokifanya upande wa hip hop, lakini wana uwaga unajua yani kuna the way wanafanya mziki wao, yani kuna hizi freestyles tunaita, unajua huku kwenye upande wa gospel hatuna, yani tumepoa. Yani kwa hiyo mimi huwaga naandikaga verse sometimes, naweza nikaa hata kwenye gari nikipata idea kichwani au mstari nauandika kwenye simu.
Okay.
Kwa hiyo najikuta naandika si nikiwa sehemu yoyote nikipata idea tu ya mstari. Sometimes naweza nikakurupuka hata usiku. Nikipata idea ya mstari nauandika, naweka. Siku ya siku nakuja nikiangalia nakuta nimeandika mistari mingi sana. Unajua yani mingi sana. Sometimes hata kama mtu akawa anataka kufanya na mimi wimbo, namuuliza content yake ikoje. Kabla sijaandika naangalia kwanza kwa notebook yangu. Hicho anachokitaka yeye na mimi huku kweli sina kweli. Nikikosa ndo naandika.
Okay.
Lakini asilimia kubwa sana waga naandika andika sana, naandika sana. Kwa hivyo naona verses ziko nyingi. Sasa naona zingine bora niwe nazirecord afu naachia kama freestyle. Kwa hiyo waga na record naachia kama, ndio maana naona na episode.
Okay.
Kwa hiyo kuna episode 1, 2, nimesha 2, nitakuja na 3, nitakuja na 4, nitakuja na 5. Hivyo yani ni freestyle fulani hivi za kuchangamsha yani. Yeah, yani the same as wao wanachokifanya ila sisi tunafanya kwa ajili ya Mungu.
Okay. Okay, hivi kwa kufanya hivyo ni tangu tu umempokea Yesu Kristo na kuanza kuimba.
Yeah.
Umefanikiwa kuwafikia marafiki zako wale wa mtaani na watu ambao wamekuzunguka wewe, ambaye ndio kiu yako uliosema kwamba unatamani zaidi kuwafikia kupitia hip hop?
Yeah, wapo tena, na ndo wanao ni support sana sasa. Cha ajabu ndo, yani ndo wanao ni support sana, na ndo wanao wananiambia bwana usiache. Yani tofauti na wale ambao niko nao kwenye room moja, unajua room moja inamaanisha hawa ambao niko nao nimeokoka nao, sawa.
Yes. Yes.
Yani wale wa nje ndo wanaonishawishi na wanaonishauri sana, wananipa sana moyo kuliko hata hao ambao ninatembea nao. Kwa hivyo ndo maana napata nguvu ya kuendelea kufanya. Kumbe hawa watu wanapenda wanachokifanya. Kwa hiyo ngoja niendelee kufanya, ipo siku kitabadilisha.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa namna, yani kwa kawaida tu vile tunavyoona na kuna nili watu wa hip hop sio kama vile wana nafasi kubwa sana hata kwenye mialiko. Vipi kwa upande wenu? Nyewe mnapata kweli mialiko hususan wewe? Mialiko ile ya kudumu kwenye makanisa, mikesha ile, event mbalimbali. Ni kwa sababu tu yani kwa sababu tu tunakuja tunaona tumaini la michano, nini imetokea, ndio kule ambako mnakuwepo. Mialiko ipo kweli mkuu?
Se mialiko bwana mpaka tuforce.
Yani kifupi kama vile yani kama
Unajua yani bila kuforce mzee upati mwaliko.
Sasa una force vipi hapo?
Ndio hivyo kwenda kuomba tena, inabidi uende ukaombe. Yani haupo lakini hivyo inabidi uombe. Akikuelewa utafanya, usipokuelewa hivyo utakaa benchi. Lakini nashukuru Mungu saizi tunaenda sehemu nzuri, yani tunaenda sehemu nzuri saizi wanatuona.
Labda wewe tu kwa uelewa wako tu wa kawaida, wewe unadhani ni kwa nini labda makanisani kwamba bado hamjaeleweka sana watu ambao mnaimba gospel hip hop? Labda ni vile mnavyojiweka au na nini?
Nafikiri hapo
Hebu nieleze hapo.
kuna sababu kama tatu kama sio nne. Sababu ya kwanza nafikiri ni sisi wenyewe wahusika wenye hii gospel hip hop yetu. Sisi ndo tunatakiwa tuwaaminishe watu kwamba unajua watu wanajua kwamba hii mziki bado ni uhuni. Yaani watu yani hip hop.
Kwa upande wa hip hop lakini.
Unajua hip hop ni uhuni, yani hawaangalii ni wewe unafanya gospel unafanya nini, wao wameshakariri kwamba hip hop ni uhuni.
Yes.
Hata uimbe sijui wimbo nzima uweke mistari ya Biblia, unajua wao washaamini kwamba hip hop ni uhuni na huwezi kubadilisha. Kwa hiyo sisi wenyewe sasa tunaofanya hii kitu tunatakiwa tuwaaminishe kwamba bwana hii mbona iko poa, unajua na inasaidia na watu wanaipenda, unajua.
Hatari. Na inasaidia huko mtaani.
Mimi nikupe mfano, kuna sehemu niliendaga kuhudumu na yenyewe hivyo hivyo nilijipendekeza niseme sijui nishobokesha sijui. Niliendaga kuna sehemu Yombo huko.
Temeke.
Temeke Yombo huko.
Hatari ndani kule.
Nilienda church moja hivi. Nikafika pale nikamwambia bwana mimi naitwa fulani Baba Lavina, unajua. Kwanza jina lenyewe tena utata, unajua. Baba Lavina. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawaambia bwana mimi nimeokoka, namtumikia Kristo na nina nyimbo zangu na hudumu pia, nataka nifanye huduma hapa Jumapili kama itawezekana.
Yes.
Nilimkuta si ni kiongozi wa vijana, akaniambia bwana kaongee na pastor nyumba yake ile pale. Nikaenda kwa pastor, akaniita pastor. Wakamuita pastor, nikafika pale nikaongea naye. Sema yule pastor alikuwa ni msaidizi.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia njoo kesho, wewe kesho njoo, pastor mkuu atakuwepo, kesho njoo. Kwa hivyo kesho mimi nikabeba flash yangu na track zangu. Kafika mpaka pale church, nikasali. Katikati pale before kwanza tujasali, tujaingia ibadani, nilikutanishwa na pastor, nikamuelezea bwana pastor hivi na hivi na hivi mimi nafanya gospel hip hop. Kwanza akashangaa, gospel hip hop? Mambo ya muziki sijai kusikia mimi. Sijai kusikia mtu anafanya hip hop alafu gospel. Wewe unafanya fanyaje?
I see.
Unajua? Sasa nikaona sasa hapa kwanza kumuelezea tena mtihani. Unajua? Kwa hiyo akaniambia huo muziki hapa sisi hatujawahi, hakuna mtu ambaye ashawahi kufanya hapa, wala hatutarajii mtu kuja kufanya muziki kama watu hatukuwahi kutarajia, unajua.
Yes.
Kwa hiyo design fulani kama alikuwa ananikataa. Lakini yule pastor mwingine alisema hebu ngoja tuone. Unajua?
Akakuruhusu.
Yeye aliniruhusu, lakini yule mkuu alikuwa kashanikataa. Kwa hivyo alipofika time mimi nilienda na beats tu.
Kwa unapiga freestyle yani.
Yeah, yani napendaga hivyo, napendaga kufanyaga, sipendagi ile nini si yeah, playback sijui.
Okay. Playback ile.
Kwa hiyo nilifika pale time ilipofika nikampa jamaa flash, kaweka beats, nikachana sana, unajua nilichana sana.
Mm. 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 Okay.
Mwisho wa siku Mungu alivyokuwa ajabu,
Mm.
respond ilikuwa kubwa church pale, unajua ilikuwa kubwa more than hata wale ambao walikuwa naimba kawaida.
Mm. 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 I see.
You see, yani vibe ilikuwa kubwa sana, yani ilikuwa kubwa mpaka pastor mwenyewe akashangaa, ilibidi anitunze 40,000.
Kubwa, I see. Wow.
Unajua eh?
Hatari. Wow.
Kwa hiyo yani yote ni kuaminisha watu kwamba hii kitu inawezekana.
Mm. Mm. Inawezekana. Eh.
Kwa hiyo baadaye pastor ibada ilivyoisha alikuja ku apologize, akaniambia say da, nisamehe bure bwana, kumbe ningekukataa ingekuwa kwaje, unajua eh?
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo akasema kumbe hivi vitu vinawezekana, njoo tena Jumapili ijayo.
Mm.
Unajua?
Eh.
Kwa hiyo yani sisi wenyewe ndio tunatakiwa tupambane hii kitu.
Eh.
Alafu kitu cha pili, ukiachana na sisi wenyewe tuko hapo, niongezee kitu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kitu kingine ni kwamba sisi wenyewe tunaofanya hii gospel hip hop hatuko real.
Mm. I'm Korea, huh?
Unakuta mtu leo kaimba, I mean leo kachana, anaangalia na upepo.
Mm. Mm. Mm.
Kuchana kila siku nachana, watu wenyewe wa respond chochote, ndio kwanza nikatisha tamaa, ngoja nianze kuimba.
Mm. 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 Kuimba, yes. Ah.
Anahama anaanza kuimba.
Yaani wabaki kule kule.
Yaani haeleweki, unajua eh?
Eh, eh.
Kwa sababu hip hop you have to be real, unajua hip hop ni maisha ambayo unatakiwa uishi halisia, yani hutakiwi kuteteleka na chochote kile.
Mm, mm. Mm.
Yani wewe ni kama mchanaji, wewe chana mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Yeah. Mpaka mwisho.
Sio unachana leo kesho umeimba, yani ueleweke eleweki wewe nini.
Eh.
Yani kama vile wewe mwenyewe una haujiamini.
Eh. Eh.
Unajua eh?
Eh.
Kwa hivyo hiyo pia inachangia. Alafu kitu kingine cha pili pia, presenters pia.
Mm. Mhm.
Unajua presenters unakuwa unawaza mimi nikimuita Baba Lavina kwenye interview yangu watanisikiza nani?
Eh. Eh. Eh.
Niache kumtafuta Paul, niache kumtafuta Joel Lwaga, niache kumtafuta Zoravo, watu wajae, si unajua?
Oh boy, eh. Eh. Mawe hayo bro.
Nimtafute si Baba Lavina, nimtafute si Lungu la Yesu.
Mm.
Una majina yenyewe ajabu ajabu kwanza.
Mm. Eh.
Unaona kama vile watu watakusikiza nani? Wewe mwenyewe unatakiwa usikilizwe.
Eh. Yes.
Kwa hivyo sometimes pia mnakuwa mnachangia, natakiwa hii kitu yani muipush, kwa sababu
Mm. Mm. Tuipush. Ujumbe umefika mzee.
sisi bila nyinyi sisi tutamwimbia nani sasa?
Eh. Of course, yes, yeah.
Kwa sababu lazima isikike kwenye radio ili uwafikie watu wengi, sawa.
Mm. Oh, yes.
Kwa hivyo sometimes hivyo, lakini sababu nyingine nafikiri hawa watu wanaoimba kawaida, brothers kina Joel Lwaga, kina Paul Clement, kina nani ambao kidogo hawapi nafasi, nasema collaboration wale wa hip hop, unajua eh?
Mm. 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 No. Mm.
Kwa sababu kama wewe ushaenda tayari na unaimba, at least hata kama sio mistari mingi, andike hata bars 6.
Mm. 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 Lakini wanafanya nao, tumeona nani ni Paul amefanya na Jam Black nini?
Yeah, yani wachache wachache sana, lakini natakiwa zile, unajua zile sio moja moja, yani tuistimulate, yani hii imelala.
Eh, wachache. Ah. Okay. Wewe ulishakataliwa labda collabo?
Ah, mimi nishakataliwa sana mzee.
Ushakuomba
Ushanikataa. Unajua yani mtu mnaongea naye vizuri DM, bwana fulani fulani, ukimfuata WhatsApp ukimtumia jina lako bwana mimi naitwa fulani, hakujui, anajifanya kujui.
Eh. Eh. Mm. Eh. Ah.
Juzi juzi tu hapa mimi na track ambayo nilikuwa nataka niachie tarehe 2 mwezi wa 10 leo birthday yangu.
Eh. Okay. Mm. Eh. Bwana, happy birthday by the way.
Thank you. Unajua nilikuwa nataka niachie track yangu leo.
Ehe, ngoja tumalize hapa afu tupige hype moja ya birthday. Okay, leo leo. Ah, see.
Yeah, inaitwa Mpotevu.
Ehe.
Hiyo Mpotevu ilinibidi nifanye na mwana gospel mwenzangu anayeimba gospel, mimi nachana, sawa eh?
Mm. Ah, okay, ambaye anaimba afu unachana. Ehe. Eh.
Muumini mwenzangu tuseme, kwa sababu wote sisi tumeokoka, sawa eh? Kwa hivyo niona nikifanya kazi na mtu ambaye tuko nili sawa, tunaweza kufanya kitu kikubwa alafu kizuri.
Eh. Eh, eh. Yes.
Kwa hiyo kuna mtu nilimcheki na yeye ni mwanamuziki mkubwa tu na studio yake, unajua eh?
Mm. Kabisa. Eh.
Na yeye pia ni producer.
Mm.
Nilimcheki WhatsApp, alinipa namba zake DM, nikamcheki WhatsApp. Nikamwambia bwana bro, nilikuwa nisha beat tayari ipo, nishaingiza verse zangu mbili.
Mm. Mm.
Nikamtumia, nikamwambia bro hivi na hivi, nikampa maelekezo fresh, unajua.
Mm. Mm.
Akaniambia hivi,
Mm.
mimi kushirikishwa na mtu 500,000, unajua eh?
Mm. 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 Okay.
Kushirikishwa na mtu mimi 500,000.
5,000.
Kabla sijasoma ile message nilikuwa nafungua, nikaona deleted.
Mm.
Amedelete. Sasa unajua hizi WhatsApp GB unaona eh?
Aha, yes.
Kwa hiyo alijishtukia. Sasa mimi ndo kwanza naanza mzee. Sio kwamba ndo nimefika huko mzigo ananipa mahela ama nini, si kwamba 500,000.
Yes.
Sasa kwanza hivyo ndaje 500,000 ile. Si 500,000 bwana naitamani kwanza nani sielewi, yani ningeipata hii ningefanya hata kichupa kimoja hatari sana. Yani ningechana mwenyewe freestyle mwanzo mwisho nikaenda kushuti.
500,000 tu hiyo. Hatari.
Unajua eh? Lakini da alishtukia akaifuta ile text. Nikaona da sasa ushakuwa mtihani tena. Nikamwambia kwa hiyo inakuwaje? Akaniambia fanya hivyo basi kama nilivyokuambia. Message yenyewe kashaifuta.
Kashafuta ya.
Kana sasa huyu ananikatisha tamaa au iko vipi? Kwa sababu 500,000 si pa kuipata 500,000 wapi sasa hizi?
Ya, I say.
Unajua, kwa hiyo kanikataa hivyo.
Na ndio imeisha hivyo.
Na ndio imeisha.
I say, pole sana lakini Mungu ni mwema mzee.
Unajua, yeah. Mungu ni mwema, ndio sometimes unaonaga bwana jichanishe tu mwanzo mpaka mwisho, ifunge ngoma iende. So
Mpaka sasa hivi una nyimbo takriban ngapi?
saizi mpaka saizi zinafika ambazo zishatoka. Ukiachana hizi freestyles na nyimbo official kama 5 hivi. Yeah, kama 5 6 hivi.
Okay.
Pamoja na hizi freestyles inafika karibia 9. Yeah.
Okay. I say. Yani kifupi hizo tu ni nyingi sana. Naweza nikasema, lakini hata pia yes.
Yeah, nyingi sana, bado na zingine ambazo hazijatoka, nyingi sana.
Ni nyingi sana kwa kweli.
Yeah.
Yani hapo tu kifanyike tu, yani hapo ufanyike hivyo vitu viweza kuvizungumza.
Yeah.
Mimi nadhani ndo watu wa hip hop tu mnavyotakiwa tukuweza kuvifanya, ambao mnafanya gospel hip hop, kwa sababu mna deliver kitu kizuri. Bwana, leo ni birthday ya Baba Lavina BLV.
Yeah. Yeah, yeah.
Yuko hapa Extra Mile, yeye mwenyewe anajiita Vina, lakini pia ameokoka, ni born again.
Yeah.
Ukipita katika Instagram account yake anatumia jina hilo hilo.
Yeah, yeah.
Kuna vitu vingi sana.
Yeah, yeah.
Kuna beat iko hapa leo, kwa sababu ni birthday yake, nataka atembee nayo ili tuweze kusikia vizuri vitu gani ambavyo anaweza akavifanya akiwa tu na beat peke yake. Ana maajabu gani makubwa zaidi?
Yeah.
Huyu hapa. Hebu Baba Lavina, twende wakati birthday yako tunaendelea kuisherehekea kwa uzuri wa kutosha. Wakati tunaisherehekea birthday yako kwa uzuri wa kutosha.
Yeah, yeah, yeah.
Tuanzie hapo baba.
Yeah. Uh-huh.
Kumbuka hii ni birthday, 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 birthday boy yuko hapa Baba Lavina.
Yeah.
It's a 1 2 3, let's go.
Yeah. Yeah. So BLV, wewe ni mkuu sana, uko juu zaidi ya anga. Matendo yako ni makuu sana Baba. Nachoshukuru haujawahi kunitupanga. Unanivumilia napokosa na nionyanga. Kuna mahali nilipita sikuwahi zani kanitapona, kumbe wewe ulikuwa nami. Uliwasha taa nilipokuwa gizani, hukukataa nilipokuita we nami. Nikurudishie nini mkuu, ni mengi umenifanyia, nabaki na waza tu, unanishangaza du, sina cha kukurudishia. Pokea sifa mkuu. Na tafakari ni mbali uliko nitoa nacho. Yeah, yeah, yeah,
Ooh. Okay, bwana huyo ni Baba Lavina, ilikuwa tu ni kipande kidogo. Kumbuka leo ni birthday yake, my brother, happy birthday, happy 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 birthday.
yeah, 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 yeah.
Bwana Yesu akupe maisha marefu sana.
Amina, amina.
Mimi bwana nimefurahi kuwa na wewe.
Yeah,
Najua kuna vitu vingi sana, lakini naomba tumalize na hii issue ya Tumaini la Michano kwa sababu wewe ni mwakilishi wao pia kwa siku ya leo.
yeah, yeah.
Naomba uwawakilishe kupitia hii issue, afu naomba pia uizungumzie kidogo. Tumaini la Michano imekaaje na inaanza lini?
Tumaini la Michano. Tumaini la Michano hii ni concert ambayo inafanyika kila mwaka. Tulifanya mwaka jana pale City Harvest Church, Tabata pale Tabata Magengeni.
Okay. Kwa hiyo ni season 2.
Yeah, na yeah, hii season 2 na mwenye jambo lake ni Mautobi Kipande.
Mautobi Kipande, yes.
Yeah, kwa hiyo yeah, anafanya kitu kikubwa unajua, kwa sababu this is for hip hop, unajua gospel hip hop.
Tuliwahi kuwa naye hapa Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo na sisi ambao tunafanya hii hip hop yenyewe ndio wahusika. Kwa hiyo tunaisupport hii kitu. Tumeanza Dar es Salaam, tunaenda mikoani pia, tunaingia Morogoro tarehe 17 mwezi wa 10. Yeah, itakuwa inafanyika pale kwa wanapaita Barakuda.
Okay.
Yeah, kwa mchungaji Maroda ndo itafanyika pale. Kwa hiyo
Hiyo siku ni vina tu.
yeah, yani ni wachanaji, unajua, yani wachanaji tunakuwa wengi kuliko waimbaji kwa sababu ndo wahusika wenyewe sisi ambao yeah.
Aha. Aha. Okay.
Kwa hiyo hii issue ni it's all about hip hop, gospel hip hop.
Okay.
Kwa hiyo waimbaji watakuwepo, lakini kutusindikiza tu kwa sababu sisi ndo wahusika.
Yes. Yes. Yes, man.
Yeah, yeah.
Bwana, kati Baba Lavina ameweza kuelezea vizuri, mimi naomba nikuonyeshe tu kidogo. Issue yenyewe ndio hii hapa hivi. Yaani hii tu ni vile afu kama vile ni kwenye muziki wa hip hop kama vile wadada hawapo kabisa.
Wamo utasikia.
Ni kwenye hii.
Yeah.
Okay.
Zipo za kushato, vina vya kushato, neno la kushato,
Na huyu ni wewe hapa umeanza.
Yeah.
power ya kushato, pako wa kushato, malaika ametuzunguka, yani ulinzi wa kushato.
Yes. Unaweza tukaisikiliza tu kidogo ili kwamba tuweze kuendelea vizuri.
Mwambieni devil hindo soundtrack ya movie, picha neto bukovu bindo star kwenye movie hii. Nisome sasa kwa zitenzi bindo mjuzi, toka nimeokoka wanga siku hizi wanigusi.
Yeah. Siku hizi wanigusi,
Yeah.
Natema neno kwa vina,
natema neno kwa vina yupi na kata.
Mm.
Kristo ndo njia ya uzima, mfuate sasa. Neno ni kweli na mimi natoka kwa Baba, nimempokea na kuombea wewe mkata. Na kula neno nikisha shiba natema Injili. Kristo ndo njia, nimesha kuiva kote na ubiri.
Yes.
Tuko haya tugope vitisho, wacha wateme yai, si tunatema neno la Kristo.
Siku zote nakusifu kwa maana unastahili sifa, nipitishe ka Yusufu, niepushe na mkopotifa.
Hey. Mm.
Mwana wa safu, nifanye jeshi la sifa, nishinde pepo chafu, nitune mbele ya Lusifa.
Okay, ladies and gentlemen, in morning to afternoon, kama nilivyokuambia, right now it's afternoon, so good afternoon.
Yeah.
Nikiwa na Baba Lavina BLV Extra Mile Vina, yeye mwenyewe amekuwepo hapa.
Yeah.
Jina lake bana ni Damian. Mimi napenda kukazia zaidi ufahamike kama Damian, na ningependa pia siku nyingine pia kuwepo kwenye concert na wapi unajitambulisha tu kama bwana, mimi naitwa Damian, lakini Baba Lavina anafahamika zaidi, inakuwa vizuri zaidi, umeona.
Yeah, ni vizuri. Jina la huduma. Yeah. Yeah, poa poa.
Bwana, wewe una kitu gani cha kuambia mashabiki zako na watu ambao wanafuatilia zaidi hip hop? Yeah. Na matarajio yao makubwa zaidi kwako, kwa sababu tunaona tu kabla sijaokoka, tunaona Sayari, tunaona Nimuogope Nani, kuna nyimbo nyingi sana ambazo zimekaa vizuri. Msikilizaji kupata nafasi ya kutafuta hizi nyimbo, ziko vizuri sana sana sana. Hebu ambie nini watarajie zaidi?
Ilinibidi pia niachie EP yangu inaitwa VVU, Vina Vyenye Upako.
Aha, okay. Okay.
Ilibidi niachie.
Hapo hayo majina hayo, kuna RIP Corona mzee.
Yeah.
Iko hapa mzee.
Unajua inaitwa
Hebu nipe details zaidi ya majina unayawekaje mzee?
waga nazingatia nanili title.
Mm. Mm.
Title ndo inafanya mtu inamvutia mtu afanye asikilize kilichoimbwa ndani.
Mm. Okay. Okay. So hiyo VVU inatoka lini?
Kwa hiyo VVU ilibidi itoke leo tarehe 2 mwezi wa 10, unajua.
Okay.
Sema yule mtu ambaye nilikuwa niko naye ananisupport, kuna mambo kidogo alipata, kwa hivyo tukaistopisha.
Mm. Aha, okay.
Nafikiri let's see December kama tunaweza tukafanya kitu, lakini VVU Vina Vyenye Upako.
Mhm. Okay. Kirefu chake nini tena kwa mara nyingine? VVU. Ah, vina vyenye upako.
Yeah, kwa hiyo ilibidi itoke.
Okay.
Nimefanya na watu, ilibidi nifanye na watu kidogo, unajua washikaji zangu wengine, watumishi wenzangu.
Okay. Waimbaji pia. Makubwa yanakuja mzee.
Nafikiri yeah, kwa hiyo yanakuja makubwa pia na nilikuwa nakwambia kwamba nilikuwa na track pia ambayo ilibidi niachie, inaitwa Mpotevu.
Mm. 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 Yes.
Baada ya kuona watu wanazingua, ilibidi nimtafute mtu wa secular.
Mm. Mm.
Unajua nikafanya naye.
Mm-hmm.
Nafanya na 16, unajua 16 kama unampata, aliimba na Roma ile kumbe yupo Mungu mkombo.
Okay. Yes. Okay.
Yeah, kwa hiyo jamaa ana sauti ya mamlaka.
Aha, okay. Yes, namfahamu 160. Mhm.
Yaani jamaa akifanya track za kawaida hizi hazina nguvu kama akifanya za inspiration au akifanya cover za gospel.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nimeona ana sauti fulani hivi ya mamlaka ambayo tukishirikiana kutokana na wimbo wangu mimi itakuwa poa sana.
Mm. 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 Itakuwa poa sana.
Yeah, kwa hiyo wasubiri vitu vingi sana, alafu kitu kingine tuzidi kuombeana.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah, support pia hivyo, yani wasiniache kwa sababu ndo tunaelekea yo.
Yeah. Mm. Yes.
Yeah.
Okay bana, naomba Baba Lavina atuage na hii hapa, Nimuogope Nani, moja kati ya nyimbo ambazo zimetulia sana sana sana. Mimi nadhani mimi na Baba Lavina tumemalizana. Sasa biti hii hapa Baba Lavina tutembee nayo wakati tunamaliza. Happy birthday, umuogope nani? Hakuna kumuogopa.
Yeah.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, na kote jina lisikike.
Mm. Yes.
Shia.
Mm.
yo,
Uliniumba kwa udongo, ukanipulizia pumzi, ukanipa michongo nsifurie kaa juzi.
Mm.
Umenisafisha wakitrai kunishusha, we unanipandisha, unaning'arisha katikati ya madui, we unanisimamisha. Hakika kwako nimefika, nani wa kuni piga chini, wanga majini na kadhalika, zambi ziki umasikini, hakika tumevishinda yo.
Mm. Mm.
hizi flow na
Never blow, devil nampa KO, yo yo yo, let me go, I'm on your radio, come on, who's where to go, juu na sio chini yo. Share.
Okay. Mm.
Mamlaka na nguvu vyote nimepata, nimejaza roho, ukinigusa yani papa pa, I'm shine like a golden star.
Mm. Hey.
Upendo umenizunguka, Moyoni nina furaha shia.
Mm. Ah.
Yeah.
Bwana, nimwogope nani? Baba Lavina BLV. Huyu ndio wa kushato.
Yeah.
Nimekuwa naye hapa kwenye Morning to Afternoon na sasa tunakwenda kumaliza. My brother, happy birthday. Mimi nataka tumalize na hivyo tuweze kukuimbia happy birthday ili kwamba mambo yaweze kuwa vizuri.
Thank you. Thank you, thank you.
Bwana, popote pale ulipo ni Morning to Afternoon. Bebe Luvanda anafuata right now. Usiondoke. Hii hapa hivi ya kwake Baba Lavina, kwamba inasema kwamba kabla sijaokoka ni moja kati ya ngoma pendwa sana. Hii hapa. I love this song kwa sababu inaelezea maisha fulani hivi ya historia kama ulivyoweza kutoa ni toka ya rafiki yako, lakini pia inawakilisha watu wengi sana.
Yeah.
Bwana.
Sikiza tungo. Yeah. Kabla sijaokoka, sikiza nikupe story. Kwanza nilikuwa mechoka, sina hata fadhali. Navuta unga, napiga watu kabari, mixa kujidunga, usiku kucha silali, na kesha kama popo kwenye kumbi za starehe, sina shima kwa.